Yes, mtazamaji wa Mwafrika TZ na Bonta Media bwana, leo tuna bonge la exclusive interview na mpenzi wa siri wa Kajala. Tunafahamu Kajala tangu aachane na Harmonize hapa katikati amekuwa kimya sana tu, hatujaona tuonyesha tukiweza kwamba fulani ni mtu wake wa karibu au mpenzi wake ambao anashare kitanda kimoja, tunaweza kuzungumza kitu kama hicho, lakini tunapopata dokezi dokezi kwamba wewe ndo mpenzi wake wa asili, lakini bado kama unatuminyaminya, labda nini kipo nyuma kinasababisha labda isiwe wazi hiyo issue?
Kwa sababu wakati wake bado. Na pia kingine labda niweze kukuuliza wewe ndugu yangu, kwani wewe hapo unaona kuna kipi cha ajabu labda mimi nikaona mahusiano nayo kuna tofauti gani?
Cha ajabu hamna, ila tunataka kuthibitisha ule ukweli tupate kujua kwamba kweli huyu.
Basi tapofikia wakati kila kitu kitakuwa bayana, na hisi wakati bado.
Mpaka lini sasa? Kwa sababu unajua watu wanataka kujua hususani wajue huyu ni mpenzi wa Kajala. Lakini hapo hapo unaposema wakati bado inaonyesha kweli ili swala ni kweli ni mpenzi wako.
Unajua siku zote kuna kitu kimoja inabidi ujifunze kwamba kila mmoja na kila Mtanzania kwamba aamini anachokiamini. Usilazimishe kumwaminisha mtu
Kwa hapo nataka kutuaminisha ni ndio au hapana? Yaani point yangu iko hapo.
kwamba wakati ni bado, ila ukishafikia wakati basi itakuwa kama ni kweli au uongo, basi itafahamika.
Hivi Kajala yule jinsi alivyo, kwa sababu Kajala unamjua shape shape hivi hivi, mlikutanaga wapi?
Maeneo tu ya kawaida, maeneo ya kujidai, watu mnakutana, mnafahamiana, mnakuwa washikaji, hivyo.
Kwa mara ya kwanza ulivyokutana naye labda wewe ilikuwaje kwaje labda kidogo?
Katika mambo yetu bwana, sisi tunajulikana tunafanya vitu fulani, kwa hiyo kukutana na tofauti tofauti kwa kitu cha kawaida. Mimi sidhani kama kitu cha ajabu sana au cha hatari. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunakutana sehemu tofauti tofauti. Sawa, unaweza kukutana na wengine zaidi yao, ndio bwana. Kuna masehemu kibao ya starehe, umeona bwana. Tunakutana nao, basi sisi tukaanza kufahamiana huko, tukawa washikaji mpaka sasa hivi. Yeah, tuko karibu sana.
Tunakumbuka mara ya mwisho kesi ambayo ilikuwa inamkabili Harmonize hadi wakaachana na Kajala ni kumtamani Paula. Yaani ametoka na mama alafu baadaye akaona mtoto mrembo. Kwa upande wako Kajala yule pale alafu unaona mtoto wake mrembo mrembo. Wewe kwako inakuchukuliaje? Yaani ina ugumu gani kwako?
Mimi naweza nikasema kwanza ile ni moja ambayo ya kitu kibaya na kibinadamu si vizuri. Naweza nikasema sio kuteleza, ila aliamua kwa sababu sawa kwamba tunasema tumeumbwa na matamanio kutamani, ila kwamba jamaa tamaa yake imezidi. Sababu yeye alikuwa anasimamia kuhusiana na mwenzake kabisa, aende ndani, aende ndani mpaka polisi naye akashiriki kule kwenda, aende ndani, kumbe ndo alikuwa anataka iko kitu. Kwa ile kibinadamu ni amekosea sana. Sasa
Ila Paula wa moto.
unaona.
Paula wa moto lakini
Sawa, wewe mwenyewe si unaona yule?
naona unakuwaje na mama alafu unaona mtoto mrembo kabisa.
Sasa mbona unaongea swali hilo? Mama basi ndo anajua kulea.
Ah? Mama anajua?
Achana na hilo swali bwana.
Tuweke wazi bwana, unalelewa.
Hapana, mimi sielewi.
Kumbe kuna nini pale? Kajala na mihela mingi au inakuwaje?
Sasa kama hela na mimi hela sinayo, sina biashara yangu nafanya napata hela. Sasa umeona swali gani bwana hilo?
Sawa. Wewe ikiwa kama ni ushakutana na Kajala vitu kama hivyo na inasemekana mpenzi wake wa asili, japo unatugomea gomea kutowekea ile wazi hadharani kabisa, lakini labda kwa sababu najua umeshakuwa karibu, ushawahi kumshauri kitu chochote kuhusiana na mwanae na hivi ambavyo vinavyoendelea? Kwa sababu kuna vingi vinaendelea mtandaoni tunaviona kuhusiana na Paula.
Mimi hapana, sija kumshauri vitu kama hivyo. Sikuwahi kabisa kuingilia katika familia yao, labda kuongelea hivi bwana, mshauri labda hivi na hivi mwanao. Hapana, sikuwahi kwa kitu.
Si ndo baba Paula ndugu yangu?
Mimi sio baba Paula, baba Paula Pefanki.
Wewe sio baba Paula?
Mimi sio baba Paula.
Sasa nakuhitaji. Paula akuiteje wewe yani?
Mshikaji.
Mshikaji.
Yeah.
Yale yale nenda kwa Harmonize.
Mimi mshikaji tu, haiwezi kawa hivyo.
Au sio? Neno la kumwambia mtazamaji anayekutazama muda huu kuhusiana na kusema kwamba wewe ni mpenzi wa asili wa Kajala, kuambia au kuwathibitishia, tunataka yani hapo tu.
Mbona unalazimisha kitu ambacho mimi nakwambia kwamba wakati bado, wakati utapofikia kila kitu kitakuwa bayana shehe.
Lakini si kitu kipo.
Ndio maana nasemaje kwamba wakati bado.
Wala tusiwe tuna haraka, wote tupo, tuombe tu uhai, sawa? Kila kitu kitafahamika wakati unapofikia, kila kitu kinakwenda na wakati. Kama kusikia hizo habari wewe umesikia kwa wakati, imefikia ukazisikia hizo habari za juu juu. Kwa hiyo unataka ushahidi, wakati utapofikia basi ushahidi utapata na baadhi ya watu ushahidi wataupata.
Na ila unafaidi blaza.
Ah, acha mambo yako. Acha mambo yako.
Blaza, lakini wewe msanii tunafahamu ni msanii ambaye unafahamika, sio mdogo, ni msanii mkubwa tu, tunajua vitu vingi sana. Kwa nini labda hujaamua kutoka na mtu ambaye hafahamiki?
Mbona unanibana sana ndugu yangu? Mastori yako yananibana sana yani. Unajua mimi napendaga changamoto tu kwenye mapenzi hivyo, kwa sababu nikiwa na mtu ambaye mimi msanii, yeye mtu wa kawaida, mimi naona nitamuumiza tu sana. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kidogo kuna changamoto fulani unapata katika mapenzi yani. Yeah.
Au kama alivyosema Gigi, anataka mtu ambaye atamsumbua sumbua, akiona DM mara katongoza mara katongoza.
Sasa hapo ndo mapenzi sasa yanakuwa matamu.
Kwa Kajala kule ndo mambo yako kama hayo.
Acha hayo mambo shehe. Acha. Acha bwana hayo mambo.
Sawa mwanangu, mimi naona unanikataa mwanangu, hutaki kunijibu kweli.
Hapana, wakati tutapofikia mwanangu kila kitu kitakuwa sawa.
Poa mwanangu, mjini kuna mambo mengi sana yanaendelea na vitu kama hivyo. Tunaona hutaki kutuambia nakubali kuwa baba wa Paula, lakini mimi nitakuja huko huko tu kinyonge. Siku ya jana hapo kama siko sawa, lakini tumeona Rayvanny amemtunuku rasmi jina Paula la kuwa chui jike. Unazungumziaje?
Chujike. Sawa, kawaida wenyewe, someliziana kwenye mapenzi yao bwana. Ya, ameafikiana basi sawa.
Kwa hiyo umebariki kabisa kama baba.
Ah, babake Pifanki. Kwa hiyo Pifanki kama kabariki yule ndo babake. Mimi sio babake.
Basi akuite mjomba, tuseme mjomba wake.
Mimi aniite mshikaji.
Mshikaji.
Ya. Hiyo ndo imekaa sawa na hisi inapendeza.
Okay, poa, mshikaji wake. Kwa hiyo umebariki yuko kama mshikaji.
Ah, nimebariki.
Na mama yake fresh.
Ah. Acha bwana hayo mambo bwana ndugu yangu.
Okay, fine. Tuachane na hizo story mwanangu. Bwana upo kimya sana kwenye kazi zako. Vipi labda mipango, project zikoje?
Oh, unajua kimya kingi kwamba kina mshindo. Nilijaribu kidogo kujiweka pembeni kutokana kuna mziki afu kuna maisha mengine nje ya mziki. Kwa hiyo kidogo nilijiweka pembeni kutengeneza baadhi ya vitega uchumi vangu vitaniingizia 200 300 ukiachilia mziki. Umeona? Kwa ndo maana nikajikaa sana kimya. Sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba zile 200 300 sio tena kuombana kwa mtu za zinapatikana. Hata kama napotaka kufanya kitu changu kwamba naweza kukifanya bila kumtegemea mtu yoyote au support ya mtu yoyote. Kwa ndo kilinifanya sana niwe kimya kwa ajili ya kuweka mambo yangu sawa. Ila nashukuru kwamba nishamaliza mambo yashakaa sawa. Basi kuna vyuma kinakuja. Kwanza naanza na goma moja ambayo nimefanya na Amigo. Ya, hilo karibuni tu linakuja.
Taarabu
Hakuna, kuna mziki fulani hivi nimeamua kufanya naye, yeye atoke nje ya taarabu na mimi nimetoka nje ya bongo flava, kwa tumefanya design fulani kama ya singeli hivi. Ya, inaitwa Mke wa Pili.
kwa pili.
Ya.
Sawa mwanangu. Vipi kwanza wewe na Baba Diamond sasa hivi koje ikoje? Kwa sababu sijui mtoto wako kufikia vile tuseme.
Yaani nilijua tu ndugu yangu utatokea huko. Nilijua tu. Mimi na Diamond bado tuko pamoja. Na
Anaendeleaje sasa hivi?
anaendelea salama, yuko fresh mzee yani nashukuru Mungu.
Kwa sasa hivi wewe si nani upo karibu naye mwanangu, kwa anakuambia labda Diamond kule anamtumia tumia hela sasa hivi, maana kakaa kimya mzee alalamiki tena.
Hela anamtumia Diamond. Mbona Idi alimtumia milioni 3 yule?
Milioni 3.
Ah.
Fresh kabisa.
Ya, akamtumia Idi.
Kwa sasa hivi wako poa yani, zile changamoto sio mwanangu sio babangu.
Unajua wao wanapokuwa wanaelewana sawa, au wao hawaelewani, kwa watu wengine na kwa wasaidii kitu chochote. Unajua hapo chachu kubwa ilikuja kwamba Diamond aliposema kwamba yule sio babangu, alisema tu kwa ajili ya kuziba midomo ya watu, ila ukweli uko moyoni pale pale. Anamsaidia mzee wake na yenyewe anaelewana. Yeah.
Sawa mwanangu, baba Paula, japo unanikataa kataa.
Acha mambo hayo bwana.
Mwanangu, hebu uliimba nyimbo na MC Sudi kitu kama hicho eh? Ilikuwaje kwaje kwanza?
Yeah, nimefanya naye ila huyo mtu sitaki tumzungumzie kwanza, tuachane naye tu.
Sasa mwanangu umefanya naye ngoma alafu hutaki kumzungumzia vipi? Na unatupa maswali mengi.
Tuzungumzie masuala yetu, tusimzungumzie MC Sudi.
Mimi nimezungumzia wimbo uliofanya na MC Sudi, sijazungumzia MC Sudi.
Yeah, ngoma nilifanya naye yule jamaa.
Jamaa nimefanya naye nyimbo tayari, ishafikia wakati. Nyimbo imekwenda basi hivyo tushafanya kama show tushafanya basi fresh. Sasa
Una kinyongo?
hakuna kinyongo, ila naomba tuachane naye huyo mtu.
Ila mshikaji wako sana mwanangu, mara mwisho uliniambiaga hivi.
Wewe kwani, oh mwanangu, kwani umetumwa au? Umetumwa nini nikakutuma?
Mimi sijatuma, lakini wewe si mshikaji. Wewe unaniambiaga wewe mshikaji wako sana.
Sawa tayari, sawa alikuwa mshikaji wangu. Sawa, okay, fresh mshikaji wangu. Nimefanya naye ngoma cha Malawana yule.
Ah, poa, hapo nimeelewa. Hao wamekudhulumu hela za show mwanangu.
Yule tusimzungumzie yule kaka, maana tukimzungumzia tunakuwa kama tunamboost, tuachana naye.
Poa mwanangu, hebu neno la mwisho sasa tunaenda kufunga kipindi chetu. Una kitu gani cha kuambia mashabiki wanaomfuatilia Gumbo Music?
Ndio, mimi nataka niseme tu mashabiki zangu kwamba kimya kingi kina mshindo. So hivyo tu mjiandae, hivi karibuni kuna gomba linakuja pa goma langu. Afu na hisi yenyewe kutokea, ni wenyewe mtaona. Sababu si huwa tunaimbaga vitu ambavyo vilikuwa na maana na vinafundisha pia kwa jamii. Si hatupigi kelele. Kwa tu mashabiki zangu, kazi inakuja, muipokee kwa mikono miwili. Mimi bado nahitaji support zenu maana siwezi kuwa gumu.